Moses alikuwa ni kijana handsome sana, kijana ambaye mwonekano wake ulikuwa wa hatari na kivutio sana kwa wasichana. Lakini Moses kama Moses alikuwa ajitambui neema hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alimjalia. Yaani alikuwa ana mvuto, hakuna sehemu ambapo akipita wasichana ama wamama wasimtazame. Basi Moses alisoma mpaka chuo kikuu na akafanikiwa kupata kazi ya uhasibu benki. Siku moja Moses wakati yuko ofisini, alikuja dada mmoja ajulikanaye kwa jina la Janet. Janet ni binti wa pekee aliyezaliwa katika familia ya kitajiri sana. Baba yake na mama yake wanampenda sana Janet, na hivyo ni mtoto wao wa pekee sana, lakini ni familia ambayo inajiweza. Siku moja Janet alitoka kwenda kupeleka pesa benki, na kwa kuwa zilikuwa ni pesa nyingi alizotumwa na baba yake kama milioni 600 hivi, alilazimika akakutane na mhasibu wa benki hiyo ambaye ni Moses. Alimkuta Moses na Moses akawa anamhudumia kutokana na mahitaji ambayo aliyekwenda nayo Janet. Kwa kuwa Moses alikuwa ni mvulana mwenye mvuto kama ambavyo nilivyokuambia, basi Janet alivyomuona Moses alivutiwa sana kwa siku ile na alisisimka mwili wake kama ambavyo binadamu yeyote yule anaona kitu ambacho anakitamani ndani ya moyo wake. Basi akaendelea Janet kuhudumiwa na Moses, na baada ya huduma hiyo Janet alichukua namba ya Moses kwa huduma za kibenki zaidi. Basi Moses hakujua chochote ambacho kinaendelea juu ya Janet. Aliendelea na shughuli zake, lakini Janet baada ya kuchukua namba ya Moses alikuwa kila wakati akimtakia hali kumjua anaendeleaje. Na wakati huo Moses alikuwa na umri mdogo wa kawaida tu, umri wa kama miaka 28. Na Janet kipindi hiko alikuwa na umri wa miaka 23. Basi Janet akawa anaendelea na biashara za baba yake, na wakati huo Moses alikuwa akiendelea kufanya kazi yake benki. Basi wakawa wanawasiliana hivyo kwa simu mara kwa mara, na mara nyingi Janet humtafuta Moses kumsalimia maendeleo ya kazi na kadhalika. Lakini Janet alivutiwa sana na Moses. Katika meseji zake alikuwa akijitahidi kumuulizia sana kuhusu wifi anaendeleaje. Lakini Moses hakuwa mwongo kwa kuwa kwa kipindi hiko alikuwa hayuko katika mahusiano. Hivyo alimjibu sina, kitendo ambacho Janet kilimstusha sana kwa muonekano wa Moses kukosa mtu wa kuwa naye. Kama unavyojua tena, mwanamke hawezi kutongoza ila anaonyesha au anaashiria viashirio ambavyo vya kukupenda. Basi Moses pamoja na Janet baada ya kuonyeshana viashiria hivyo vya kutakana, wakaingia katika mahusiano ya kimapenzi. Katika mahusiano hayo Janet alikuwa anampenda sana Moses, na vivyo hivyo, yani kiujumla walikuwa wakipendana wote kwa pamoja. Baada ya mahusiano yao kufika kama mwezi mmoja hivi miwili, Janet alimtaka ushauri Moses, kumwambia kwamba Moses, ningependa nikamwambia mama yangu kwamba nipo ndani ya mahusiano na nikupeleke nyumbani kwa ajili ya kufahamika na mama kwanza, na baada ya kufunga ndoa tutafahamika kiujumla pamoja na baba. Moses hakuogopa chochote, akamwambia hakuna shaka, nalo ni jambo jema kwa kuwa sisi ni wanadamu, basi kufahamiana ni jambo jema zaidi. Lakini Janet akamwambia, wakati tutakwenda nyumbani Na baada ya kutoka nyumbani ningependa tupange siku nyingine ili twende tukawajue pia wazazi wako. Moses alivyosikia kauli ile alibubujikwa na machozi, machozi makali sana, kitendo ambacho Janet alimuuliza, kwa nini unabubujikwa na machozi? Akamwambia, unanikumbusha mbali sana, kwa sababu mimi nimesomea kijijini na huko nilikosomea mama yangu na baba yangu walipambana sana kulima kuhakikisha mimi nafikia malengo yangu. Lakini baba yangu alikufa wakati mimi niko form 6. Lakini baada ya muda pia mama yangu akafariki wakati mimi nahitimu chuo kikuu. Hivyo nakumbuka mbali sana lengo la wazazi wangu wanisomeshe na mimi lengo langu ili baadaye nipate kuwasaidia. Lakini wametangulia mbele ya haki na mimi ndipo nimemaliza chuo na kupata kazi nzuri. Hivyo unaponikumbusha wazazi wangu nawaza mbali sana kiasi kwamba nashindwa hata kukujibu nifanye nini. Lakini sio mbaya, hata tukienda kuzuru makaburi yao itakuwa tayari nimekutambulisha kwao. Aliongea maneno hayo Moses huku akibubujikwa na machozi kwa huzuni kabisa, akimwambia mpenzi wake Janet. Janet alichukua kitambaa na kuanza kumfuta Moses yale machozi ambayo alikuwa akibubujikwa. Basi ilipofika siku ambayo waliopanga kwenda kwa mama yake, Janet alimuita mama yake kabla hajakwenda kumfuata Moses na kumwambia, mama, mimi sasa hivi ni msichana mkubwa, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Hivyo naomba nikwambie jambo moja tu, mimi nina mpenzi ambaye anaitwa Moses. Mama yake akafurahi sana, akamwambia, wao, ni jambo jema mwanangu, kwa sababu wewe ni msichana na unakokuendea sasa unahitaji upate mwenza na sisi tupate wajukuu. Ukizingatia wewe Janet mwanangu ni mtoto wa pekee kwa baba na mama, hivyo ukituletea baba itakuwa ni jambo jema zaidi tukapata nasi mtoto wa kiume ambaye ni mwanetu. Basi kama ilivyo ada tena, mtoto wa kike ni rafiki na mama yake. Basi Janet hajasita akachukua smartphone yake. Alipochukua smartphone yake akafungua picha profaili, akaanza kumwonyesha mama yake yule mpenzi wake Moses. Mama yake alishtushwa sana ndani ya moyo, akafurahi, akamwambia, wow, mkwe wangu ni handsome sana, mkwe wangu ana mvuto, mkwe wangu ni mzuri, umepata mwanangu. Lakini wakati mama yake na Janet anazungumza mambo yale, alikuwa naye amevutiwa sana na Moses. Ingawa ni mkwe ambaye ametambulishwa kupitia simu, lakini mama Janet alisimuka sana kumuona yule Moses jinsi muonekano wake. Kwani Moses alikuwa ni mvulana ambaye amebarikiwa kuwa handsome sana, hana kasoro ukimuona katika mwili wake. Ana mvuto, ana sura ya kuvutia, ana tabasamu, ana kila kitu ambacho kinachotakiwa kwa mwanamume mwenye mvuto. Yaani vijana wa zamani husema kulikuwa na nabii mmoja mkubwa sana, nabii ambaye yeye alikuwa ana mvuto zaidi, alikuwa anaitwa Nabii Yusufu. Basi wanawake walikuwa wakijikata mikono, wakati mwingine wakikata vitunguu kwa kumtazama na kwa uzuri wake. Basi Moses hakumfikia nabii huyo, lakini alikuwa naye ana mvuto ambao unapendwa na wasichana wengi, na kila mwanamke ambaye akimuona basi huvutiwa naye. Hali ile mama yake alipoona ile picha alimwambia, mwanangu, huyu sasa ndiye mkwe wangu ambaye umemchagua na mimi pia nimempenda kwa kuwa umenionyesha. Basi jitahidi leo jioni uje naye kabla baba yako hajarudi, kwani kwa kuwa bado hajajulikana kuwa kama mume mtarajiwa.
Basi Janet alifurahi sana kwa majibu aliyopata kwa mama yake, na hivyo alijiandaa haraka sana na kwenda kumfata Moses siku hiyo. Siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili. Moses alikuwa nyumbani, hakwenda kazini, na alijua tu ni siku ambayo walipanga promise yeye na Janet, alimradi waende kutambulishwa huko kwa mama mkwe. Basi Moses alijiandaa vizuri na Janet alimfuata kwa gari, kwa kuwa Janet alikuwa na maisha mazuri na familia yake ilikuwa ya kifahari. Lakini Moses alikuwa ni mhasibu wa kawaida na alikuwa familia yake haikuwa na kipato kiasi hicho kama ambavyo wazazi wake walikuwa ni wakulima. Basi Moses akatoka pale akapanda katika gari ile ya Janet, wakaenda mpaka nyumbani kwa kina Janet. Wakati Moses anashuka, mama mkwe alipomwona Moses alichanganyikiwa sana. Alichanganyikiwa kwa sababu ni kitu ambacho katika maisha yake hajawahi kukiona. Alimwona ni mvulana mwenye mvuto, ni mvulana mwenye mvuto wa hatari sana, mwenye muonekano wa ajabu, ambaye hata yeye mama mkwe alisisimka kwa kiasi kikubwa sana. Mwili wake ulisisimka kwa kumwona Moses kwa upendo wa lavu, kwamba ametokea kumpenda sana mkwe wake huyo, na si kwa kumpenda kwa mkwe tu, lakini ametokea kumpenda hata awe mpenzi wake hivi. Basi alijikuta mama mkwe anainuka na kwenda kumkumbatia Moses bila mwenyewe kujitambua, na kumchumu mama yake mkwe huyo na kuonyesha uzungu pale. Moses aliona ni mambo ya kawaida tu, kwa sababu huyu ni mama mkwe na niko na mwanaye, ameonyesha upendo kwamba mimi pia ni mwanaye wa kiume. Basi Moses alienjoy sana kuona mama mkwe amempokea vizuri, na Janet alifurahi sana kuona mama yake amempokea Moses vizuri. Basi mambo yakaendelea kama hivyo. Wakakaa pale, Moses akakaribishwa. Moses alipokaribishwa alifurahi sana. Alikaribishwa akapewa juisi na akaulizwa kinywaji gani anatumia. Moses hakuwa mlevi, Moses alikuwa ni mtu wa kawaida sana. Hivyo aliagiza kinywaji baridi kingine, na baada ya hapo walimwandalia chakula. Moses alipokuwa anakula, mama mkwe alikuwa macho yote kwa Moses. Alikuwa akimtazama kwa kiasi kikubwa sana, mpaka wakati mwingine Moses alikuwa anajisikia aibu na kugongesha vijiko, kwa sababu kila akipiga jicho kwa mama mkwe, basi mama mkwe humtazama kwa tabasamu sana. Mpaka Janet alikuwa akimwambia mama, mbona unamtazama sana mkweo? Bado atakuja tu. Janet alikuwa akimwambia mama yake, lakini kwa kujua tu kama anamtania hivi, lakini mama yake kweli alivutiwa na Moses. Basi Moses alikula chakula pale na baadaye wakaanza mazungumzo na mama yake mkwe pamoja na Janet. Janet akamwambia mama, huyu ndiye mtarajiwa wangu, huyu ndiye mpenzi wangu, jina lake anaitwa Moses, na Moses huyu ni mama yangu kipenzi sana, na mimi kwetu nimezaliwa peke yangu. Baba amesafiri kidogo, amekwenda Morogoro, lakini leo anarudi jioni. Hivyo siku ambapo tutapanga kuja kutoa barua, basi nitamtambulisha baba kwamba nina mpenzi, lakini kwa sasa hivi ni mapema sana kumwambia kwamba nina mpenzi. Basi Moses alifurahi sana kumwambia, nashukuru sana mama kwa kukufahamu, lakini pia nashukuru sana Janet kwa kunitambulisha kwa mama, kwa sababu sisi ni wanadamu, chochote kinaweza kutokea wakati wowote. Basi mamake na Janet alifurahi, na baada ya hapo Moses aliomba kuondoka ili kwenda kujiandaa kwa ajili ya kesho kuelekea kazini. Basi mamake na Janet alifurahi sana pamoja na mwanae, hivyo akachukua namba ya Moses, yani namba ya mkwewe. Akachukua namba ya Moses kumwambia, mkwe wangu, karibu sana nyumbani, Wakati wowote ule nipigie simu unisalimie mkweo, usiwe na shida ya aina yoyote katika swala zima la kunisalimu na jambo lingine. Na hata ukiwa na tatizo lolote basi nijulishe mapema ili nitambue, kwani mimi nina mtoto wa pekee tu ambaye ni Janet wa kike. Mimi na baba yako, huyu ndiyo kipenzi chetu. Hivyo kwa kuwa umeongezeka na wewe, basi wewe ndio utakuwa mtoto wetu wa kiume. Maneno hayo aliyasema mamake na Janet akimwambia Moses, yaani babake mkwe. Basi Moses akachukuliwa katika gari na kuelekea nyumbani kwake akipelekwa na Janet. Alipofika nyumbani, Moses aliendelea na shughuli zingine za kufua na kadhalika. Basi mambo yalikuwa hivyo. Janet alirudi nyumbani na kwenda kuzungumza na mama yake kwamba mama, sasa yule ndiyo mtarajiwa wangu. Basi mama yake na Janet alimsifia sana Moses. Alimwambia mimi ndo mara ya kwanza kumuona, lakini ni handsome sana. Ni mvulana ambaye mzuri, ana umbile zuri, ana muonekano mzuri. Basi Janet akawa anamtania mama yake, basi usimsifie sana mkweo mama. Basi wakacheka kwa pamoja kwa kuwa ni marafiki na mtu na mama yake. Basi wakaendelea na shughuli zingine. Moses kesho yake akaelekea kazini asubuhi kutimiza majukumu yake ya kila siku, kwani kama ilivyo kawaida ya binadamu, unapoamka asubuhi na kujiandaa kwa ajili ya kwenda kupambana na maisha. Basi Moses wakati yuko njiani, Moses akakuta message ya mama mkwe inamsalimia, umeamkaje mkwe yangu? Moses akamjibu, nimeamka salama mama, shikamoo. Mamake akajibu marahaba. Baada ya hapo Moses akamtumia mama message akamwambia, unaendeleaje pamoja na baba? Mama yake na Janet akasema, tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, kazi njema mwanangu. Moses akasema asante mama. Moses alifurahi sana kuona mama mkwe siku ya kwanza tu ya kwenda kazini amemtakia heri ya kazi na kuonyesha kwamba anampenda sana mkwe yake. Basi Moses alijisikia faraja sana kuona kwamba familia ya kina Janet inaanza kumkubali. Basi Moses akaelekea kazini na kuendelea na majukumu yake ya kikazi. Alipokuwa kazini, alipofika mida ya mchana, aliona tena meseji ya mama mkwe. Habari mwanangu? Moses akajibu salama mama. Mama mkwe akamwambia umekula mwanangu? Moses akamwambia hapana mama, bado sijala kwa sababu niko busy sana, ile natarajia baadaye nikapate lunch. Basi mama mkwe akamwambia usijali, lunch nitakulipia mimi leo. Akamwambia nitashukuru sana mama, hakuna shida. Basi Moses akaendelea na kazi. Baada kidogo Moses akaona imeingia Airtel Money kama shilingi 200,000 hivi. Moses alishtushwa sana kuona hii ni 20,000 200,000, lakini kwa kuwa yeye ni mhasibu akisoma zile sifuri anaona kweli hii 200,000. Alafu mama yake mkwe akamtumia message akamwambia hiyo ni ya lunch mwanangu. Moses akamwambia asante mama, nashukuru. Basi Moses alistaajabu sana kuona mama mkwe amemtumia shilingi 200,000 kwa ajili ya lunch. Akaona da, hii kweli ni hatari. Lakini Moses hakutaka kumwambia Janet kitu gani kimefanyika, kwa sababu Moses ni mtu mwenye elimu na ana upeo mkubwa, kuona kwamba si jambo jema kumwambia Janet eti mama amenirushia shilingi 200,000, kwa kuwa anajua labda tayari amekwisha mwambia mwanaye. Basi Moses akaendelea na kazi zake. Baadaye akawa anawasiliana na Janet kama mpenzi wake kwa siku ile, na Janet alikuwa huko katika biashara zake ambazo anazisimamia pamoja na baba yake. Basi maisha ya Moses yakwenda hivyo. Ilipofika mida ya jioni, alipomaliza kazi, Moses alipokuwa anarudi nyumbani, njiani aliona message ya mama mkwe ikimwambia pole na uchovu wa kazi mwanangu, Moses akamwambia, nashukuru sana mama, pole na wewe na kazi hapo nyumbani. Akamwambia, asante mwanangu. Basi Moses akaona ni wakati mzuri sasa, mama mkwe amenizoea kiasi kwamba tunachati kila siku. Basi ikawa kama kawaida. Basi ilipofika kama wiki moja hivi, Janet alikwenda kutembea kwa Moses kama mpenzi wake. Alipokwenda kule alifurahi sana Janet kwa kuwa Janet anampenda sana mpenzi wake Moses. Walipofika pale wakawa wanatazama filamu za Kihindi na baadaye wakawa wanashauriana mambo tofauti tofauti. Janet alitamani wafunge ndoa haraka sana na Moses. Akamwambia Moses, mimi natamani nifunge ndoa na wewe. Moses akamwambia, ni kweli unatamani kufunga ndoa na mimi, lakini mimi kuna mambo yangu kidogo nahitaji niyapange, yakishakaa sawa then tutafanya hilo. Janet akamwambia, mambo gani hayo mpenzi wangu, kwa sababu mimi niko tayari kwa lolote kuanzia sasa. Moses akamwambia, ni kweli unachokisema, lakini ngoja kidogo, kwa sababu mambo yangu ambayo nataka niyatimize, yakishatimia basi nitakujuza. Janet akamwambia, ningependa ungeniambia mpenzi wangu, jambo gani hilo ambalo linataka kuchelewesha ndoa yetu, kwa sababu mimi nataka niolewe na wewe ili nipate kuenjoy zaidi. Kwa muda mchache huu tunaokutana, najihisi faraja sana na najihisi nimemaliza kila kitu, na wewe ndiyo faraja yangu. Moses akamwambia, ni kweli, ila mimi mama aliniachia wadogo zangu wawili. Mama na baba wote waliniachia wadogo zangu wawili, na wale wapo kijijini na kule wanasoma wote sekondari, na wadogo zangu hao ni mapacha, hivyo inatakiwa niwalipie ada kwa ajili ya sekondari, lakini pia kuna ujenzi kule na ujenga na watengenezea nyumba ili wakae mahala pazuri. Janet akamwambia, ni jambo jema, lakini hilo sio sababu ya kunichelewesha mimi na wewe kuoana. Hivi umeshaanza huo ujenzi? Moses akamwambia ndiyo, lakini bado kidogo na jaribu kukusanya pesa zaidi ili kuhakikisha ujenzi unaendelea zaidi. Basi Janet akamwambia hakuna shida, niambie tu gharama zako za huo ujenzi pamoja na ada zao wa wadogo zako, yani wadogo zetu kiujumla. Nikishajua basi nikupe, ili mradi tu ukamilishe hayo kwa haraka na mimi nipate kuwa mkeo. Moses akamwambia ni kweli unachokisema, lakini gharama ni kubwa sana Janet. Sitaki nikuingize wewe katika gharama, nivumilie tu nikamilishe haya, halafu mambo mengine yatakwenda. Janet akamwambia hapana Moses, mimi nimezaliwa peke yangu katika familia yangu, yaani baba na mama, mimi ndio mtoto wao wa pekee, na baba ana kipato kikubwa tu Uingereza, Marekani, ana mabiashara huko, na mama hana shida yoyote. Hivyo nina pesa mimi za kwangu kwenye akaunti za kutosha, nimewekewa tangu nikiwa mdogo. Ukiachana na hilo, mama yangu ana pesa katika biashara zake nyingi tu, na ukiachana na hilo, baba yangu ni tajiri mkubwa tu. Hivyo sidhani kama utataja pesa ambayo itakuwa kwangu mimi siwezi na mama yangu haiwezi na baba yangu haiwezi, si kweli, kwa kuwa wewe ndio kipenzi changu na wewe ndio tulizo langu la moyo. Basi nakuomba unambie Moses, kitu gani unataka, shingapi, ili tukamilishe jambo letu. Moses akainama chini akainama chini Moses akainamisha macho chini, akawaza kama dakika mbili hivi. Baadaye akainua macho yake juu na akamwambia Janet kwamba gharama ya pale ni kama milioni 60 hivi, ndio nitakuwa nimekamilisha ile nyumba, kwa sababu nataka nijenge nyumba nzuri kidogo. Halafu ada yao ni kama milioni 5 katika sekondari pamoja na nauli zao za kila siku. Basi Janet akacheka sana, akamwambia sasa mpenzi wangu Moses, hilo ndilo lililokufanya ushindwe kuniambia? Mbona pesa ndogo sana tu hiyo. Kesho basi nitakuingizia katika akaunti yako. Moses alistaajabu kidogo, alishtushwa na ile Pesa kwake ilikuwa ni nyingi, ingawa yeye alikuwa ni mhasibu, lakini yule binti alimwambia ni pesa ya kawaida sana. Basi Moses akasema sawa, wakaendelea na mambo yao mengine, then Moses akamsindikiza Janet kuelekea nyumbani kwao. Moses aliporudi nyumbani akawa na mawazo kidogo, akawa anawaza mambo mengi sana. Akawa anawaza kwa nini yule binti amesema vile ataniingizia hivi, ni kweli pesa hiyo anaweza kuingiza kiwepesi kiasi hicho? Basi Janet ilipofika kesho yake mida kama ya mchana hivi, Moses akaona message katika simu yake, kwa sababu Moses aliunganisha simu yake na benki account, yani mobile benki. Basi alikuta message imeingia, kuna shilingi milioni 150 imeingia katika akaunti yake. Hivyo Moses alikuwa kama yuko usingizini hivi, kushangaa ile miera ambayo ametumiwa na yule binti ghafla tu kwa siku moja. Milioni 150 ametumiwa Moses kutoka kwenye akaunti akarushiwa kwenye akaunti yake. Hivyo Moses alipata message hiyo. Moses alishtuka kidogo na akainua simu yake na kumpigia Janet. Alipompigia Janet akamuuliza, Janet mpenzi wangu, umenirushia mbona nyingi zaidi? Akamwambia hapana, hiyo itakusaidia katika matumizi mengine, wala usijali. Da, Moses akaona da, hii sasa ni kweli mama mkwe ananipenda, mtoto ananipenda, hii kweli nahitaji nifanye ndoa sasa kwa huyu binti. Lakini wakati huo Moses akikaa dakika chache tu, mama mkwe hutuma message na kumsalimu Moses. Moses hufurahi sana, lakini anawaza mama mkwe kiasi gani amempokea, kiasi kwamba ikifika asubuhi lazima itumwe message ya mama mkwe kumtakia hali Moses, lakini inapofika mchana kabla ya chakula mama mkwe hutuma message, na ikifika jioni mama mkwe humtakia message ya usiku mwema. Yaani mama yake mkwe na Moses, mama yake na Janet humtumia message mkwe wake huyo Moses mara tatu kwa siku, kila siku tangu siku ya kwanza amfahamu. Basi hiyo ndiyo ilikuwa desturi ya mama mkwe. Basi siku moja Moses alipokuwa yuko nyumbani aliona message ya mama mkwe imeingia katika simu yake. Akaitazama, akaona mama mkwe anamsalimia, ujambo mwanangu Moses? Moses akamwambia si jambo. Mama mkwe akamwambia, Moses, kuna kitu nataka nikwambie. Moses akamwambia hakuna shida mama, mimi niko tayari na kusikiliza. Moses, yule mama mkwe akamwambia, nilikuwa nahitaji nikutane na wewe kati ya kesho ama kesho kutwa, unapotoka kazini basi upitie hapa nyumbani. Basi Moses akamwambia hakuna shida mama, mimi nitakuja na Janet. Atakapotoka kazini nitampitia ili tuje wote kwa pamoja. Mamake mkwe akamwambia hapana, mimi nikuhitaji wewe kama mwanangu kwa sababu kuna mambo nataka nizungumza na wewe, na sihitaji uje na Janet kwa sababu kipindi hicho Janet atakuwa bado yuko kazini, hivyo usimpitie, jitahidi wewe kuwahi. Akamwambia sawa mama, usijali, na usimwambie Janet kama nimekuita kwa sababu kuna vitu nataka tuzungumze kwa faida yako wewe pamoja na maisha yenu kiujumla. Basi Moses akaona sio mbaya, nimeitwa na mama mkwe, hivyo na kwenda kumsikiliza mama mkwe anasemaje. Basi Moses ilipofika hiyo siku, Moses alijaribu kuaga pale kazini na kuelekea kwenda kumsikiliza mama mkwe jambo gani anataka kumwambia. Alipofika kule, mama mkwe alifurahi sana kwa kuwa baba mkwe alikuwa amesafiri kwenda huko Uingereza kibiashara, na pale kulikuwa na mdada wa kazi tu, na yeye mama Moses, mama Janet, na Janet alikuwa yuko kwenye biashara zake huko bado hajarudi. Basi Moses alipofika pale, mama mkwe alimkumbatia, najua tena mambo ya kizungu, akamkaribisha mkwe wake huyo na alikaa naye chini kuanza kuzungumza naye.
Akamwambia, mwanangu Moses, nimekuita lakini kuna mambo mengi ya kukwambia, lakini leo nakwambia jambo moja tu, kwamba uko tayari kumuoa mwanangu Janet? Moses akamwambia, mimi niko tayari, niko tayari, na kwa kuwa kuna mambo nilikuwa nataka niyafanye na Janet ameniwezesha kuyafanya mapema, hivyo naomba mimi niko tayari kumuoa Janet. Akamwambia, sawa, nina mambo mengi ya kukwambia, lakini nasubiri kwanza muoane wewe na Janet, halafu nitakueleza kuhusu maisha ya Janet yangu pamoja na baba yenu. Basi Moses akamwambia, hakuna shida mama, kwa hilo nimekuelewa, hivyo ngoja nikatambulishe ndugu zangu kwa ajili ya jambo hilo ili tuje kutambulika kiujumla. Mama yake na Janet akamwambia, sawa Moses mkwe yangu, lakini baba yako anarudi kesho kutwa, hivyo naomba kesho kutwa wawe wameshakamilisha jambo la kutambulika na hili tupange mambo ya harusi yanakwendaje. Akamwambia, sawa mama, nimekuelewa, hilo ni jambo jema. Baadaye mama yake na Janet akamwambia, unajua nini, nikwambie kitu mwanangu Moses? Naomba ulifanye hili haraka kwa sababu kuna vitu vingine ambavyo mimi nataka nikujuze zaidi. Akamwambia, hakuna shida mama, mimi nimekuelewa. Basi Moses akaondoka pale na kuelekea nyumbani kwake, na baada ya muda mfupi tu Janet akarudi nyumbani kwake pale. Basi maisha yakaendelea. Moses akawatambulisha ndugu zake wa karibu kwamba kuna mchumba ambaye anataka kumuoa, hivyo zikafuatwa procedures zote, yani process zote za ndoa. Wakapanga siku, ndio siku ambayo wakaenda kufahamiana na baba yake na Janet. Basi Moses akaenda mpaka kwa kina Janet. Alikuwepo mama yake Janet, baba yake Janet, shangazi zake na Janet pamoja na wajomba zake na Janet. Hivyo Moses akaenda pale kwa ajili ya utambulisho, akatambulishwa, ikafanywa hafla kidogo fupi ya utambulisho pale, na Moses alikwenda na wajomba zake pamoja na baba yake mdogo. Hivyo walikuwa wamefurahi kwa kiasi kikubwa sana siku hiyo na kuanza kupanga tarehe ya ndoa ya Moses pamoja na Janet. Basi Moses aliporudi nyumbani baada ya mikakati midogo ya kupita na ndoa, basi ndoa ile ikapangwa, shughuli ndoa ilifanyika ya kifahari sana. Baba yake na Janet alikuwa na pesa nyingi sana, na mama yake vivyo hivyo, kwa sababu mama yake ana mabiashara makubwa. Basi wakafanya katika ukumbi ndoa ile ilishika hatamu sana. Janet alialika mashoga zake warembo kabisa, na Moses alialika rafiki zake pamoja na ndugu zake. Basi shughuli ilifana, lakini kila shoga ambaye alikuja kwa Janet alimsifia Janet kuhusu yule mume wake Moses. Yaani Moses alikuwa ni kivutio sana kwa wanawake kwa kweli. Alikuwa ni mwanamume ambaye Mungu alimjalia muonekano ambao mwanamke wa aina yeyote hawezi kuruka. Basi mashoga zake wakawa gumzo pale katika ukumbi na kusema kwamba Janet amepata mwanamume mwenye muonekano mzuri sana. Basi mambo yakaendelea hivyo. Kila aliyekuwepo pale alimsifia Moses kwa muonekano wake. Kila mwanamke aliyekuwepo pale hakuna ambaye alimtoa kasoro Moses, na wengine hata kumtamani Moses. Basi harusi ile ilipita salama, na baadaye maisha ya Moses na Janet kama mke na mume yakaendelea. Basi kama ilivyo ada, Janet na Moses huishi pamoja sasa, ni kama mtu na mke wake. Basi asubuhi hutoka huelekea kazini. Yeye Janet huenda kwenye biashara zake asubuhi sana, lakini Moses kwa kuwa anafanya kazi benki, basi yeye huondoka mida ya saa 1 kasoro, wakati Janet huamka alfajiri kwa ajili ya kufanya supply ya biashara zake kiujumla. Basi Moses ikifika mida kama ya saa 1 hivi saa 2, akakuta meseji ya mama yake mkwe akimsalimu, umeamkaje mkwe yangu? Moses, mzima wewe, umeamka salama? Basi Moses Kumjibu mkwe wake huyo kumwambia nimeamka salama. Baada ya kupita kama miezi miwili hivi, mamake na Janet, yani mamake mkwe na Moses, alimwandikia message Moses kwamba nakuomba uje nyumbani siku ya Ijumaa jioni. Basi Moses akamwambia sawa, nitakuja mama. Je, nije na mke wangu? Akamwambia hapana, usije na mke, wewe njoo mapema, ila tu mwambie Janet kwamba mama ameniita mara moja, naende nikamsikilize. Basi siku hiyo Moses alimwambia mke wake Janet kwamba mama ameniita na nende nikamsikilize. Akamwambia sawa, je, maongezi hayo yanatuhusu sote? Akamwambia hapana, mama ameniambia yananihusu mimi tu, niende mara moja. Basi Janet akamruhusu, akamwambia basi mimi ngoja niendelee na kazi za nyumbani hapa kidogo, wewe nenda akamsikilize mama anachokisema. Basi Moses akaenda mpaka pale kwa mamake mkwe. Alipofika pale kwa mamake mkwe siku hiyo, baba yake na Janet alikuwa amesafiri pamoja na yule mfanyakazi alikuwa amekwenda likizo mara moja. Kwa hiyo mama yake na Janet alikuwa ananunua tu chakula na wakati mwingine hupika mwenyewe hula chakula hiko. Basi siku hiyo alibaki mama yake na Janet tu pale, yani mama yake mkwe na Moses. Alipofika pale Moses alipiga honi, kwa kuwa Moses ana gari ndogo amenunuliwa na mkewe. Akapiga honi pale, basi mlinzi akafungua geti na Moses akashuka na kwenda kumsikiliza mama yake mkwe. Alipofika sebleni alimkuta mama mkwe amekaa sebleni pale na kuanza kumshangilia mkwewe kuja. Karibu sana mkwe yangu, karibu sana mkwe yangu, nashukuru sana kwa kuja kwako saa hizi. Moses akafurahi sana, akamwambia asante sana mama, na mimi nashukuru kukukuta ukiwa salama mama yangu. Akamwambia sawa. Basi Moses aliketi katika kiti na mkwe wake aliketi pale, akamwambia nisubiri nikuletee kinywaji gani? Basi Moses akamwambia naomba tu juisi na maji tu. Basi mama yake na Janet akafanya hivyo, kumchukulia juisi mkwewe pamoja na maji. Baada ya kushushia juisi ile Moses pamoja na maji, mama yake na Janet, yani mama yake mkwe na Moses, akamwambia Moses, mwanangu, nimekuita leo, natamani nipate chakula kwa pamoja mimi na wewe leo. Moses akafurahi sana, akamwambia hakuna shida mama. Basi akaandaa chakula kile alichokipika mama yake na Janet, yani mkwewe na Moses. Alipika chakula kizuri sana. Baada ya hapo akamwambia Moses, mwanangu, wako wawili tu hapo ndani, yuko mamake mkwe na Moses, yani mama yake na Janet pamoja na Moses. Akamwambia unajua Moses mwanangu, nimekuita, kuna jambo nataka nikwambie. Leo mimi natamani nikulishe tu hiki chakula, usile kwa mikono yako, nataka nikulishe mimi. Moses alistuka kidogo, akamwambia kwa nini mama unataka kufanya hivi? Akamwambia hapana, ni mila yetu hii, kwa maana ukipata mkwe basi lazima umlishe chakula. Moses aliposikia swala la mila akaona hakuna namna. Kumbe si kweli, yule mama alikuwa anamuongopea tu Moses kwamba ni mila, lakini yule mama alikuwa anamtamani sana mkwe yake kwa mvuto aliokuwa nao. Basi mama mkwe alimtamani sana Moses. Moses akamwambia sawa. Basi mama mkwe yule akachukua kijiko akamlisha mtoli ule, ulikuwa mtoli wa kuku siku hiyo, akamlisha kipande cha ndizi na baadaye akachukua nyama akamwambia Moses, usishtuke mwanangu, ni mila yetu tu hii. Akachukua nyama akaimega mdomoni na akachukua ile nyama na kumlisha kutumia mdomo kwa mdomo. Moses alipata ukakasi kidogo kuona mama mkwe sasa ananilisha nyama kwa kutumia mdomo. Hii mbona ni mila ambayo sijawahi kuisikia duniani. Mama mkwe akamwambia Moses, usijali, ni mambo tu ya mila zetu, na kuomba yaishie hapa hapa, usimwambie Janet, usimwambie mtu yoyote, kwa sababu hii ni mila yetu ambayo tuliofundishwa huko kwetu tulivyozaliwa.
Basi Moses kwa kuwa alisikia ni mila, akaona ni jambo jema, akaanza kutafuna ile nyama na kufurahia mila ile. Basi akawa analishwa kwa mtindo huo mpaka chakula kilipokwisha. Baada ya hapo Moses akanywa maji na kuona sasa mila imekamilika, ingawa ilikuwa ipo kwenye wakati mgumu, kwa sababu kulishwa na mama mkwe mdomo kwa mdomo si jambo la kawaida, ni jambo zito kweli kweli ambalo halivumiliki hata kidogo. Basi Moses alipotoka pale akamwambia, sasa mama, mimi nataka niwahi kidogo. Akamwambia hapana, nilichokuitia bado sijamaliza. Moses akamwambia sawa mama, ulikuwa unasemaje mama yangu? Akamwambia mimi Moses nimekuita na kukuita mkwe wangu, kuna jambo la muhimu sana hili la kuzingatia. Moses akamwambia sawa, na kusikiliza mama. Akamwambia mimi na baba yako tulivyompata Janet tulimpata kwenye wakati mgumu sana, na wakati yenyewe mimi nilikuwa sina sizai, hivyo tulihangaika hangaika huko kwa wataalamu, lakini kuna mtaalamu mmoja akasema utapata ujauzito na kuzaa mtoto wa kike ambaye mtoto huyo akija kuolewa na mwanamume wa aina yeyote, basi zindiko lake ili mtoto huyo awepo hai na mume wake asife, lazima utembee, yani ufanye mapenzi na mume wake, yani mume wa mwanao. Anazungumza hivyo maneno mama Janet kumwambia mkwewe Moses kwamba ili unusurike wewe usife pamoja na Janet mwanangu, lazima utembee na mimi kimapenzi, kwa sababu Janet tulimpata kwa kutumia madawa. Wakati maneno hayo anayasema Moses, anasema mama yake na Janet kumwambia mkwewe Moses, alikuwa anamuongopea tu, na wala si kweli Janet hakupatikana hivyo, ila lengo lake alikuwa anataka kutembea na Moses kwa sababu alimvutia sana mkwe wake huyo. Basi Moses alishtushwa kidogo kusikia kauli ile na kuona hivyo. Kwa hiyo mama, tusipofanya hivyo nitakufa. Akamwambia, yani mwaka huu hauishi ndani ya ndoa yenu, kwa sababu masharti ni kwamba mwanamume yeyote atakayemuoa Janet lazima atembee na mimi ili Janet apate kuwa na uhai pamoja na yeye mwanamume huyo. Moses aliogopa sana kuona hali ile, kuona sasa nitapoteza maisha yangu na mimi nina wadogo zangu na wasomesha na nini, basi ngoja tu nikubaliane na mila hii ili mambo yaishe. Na mama yake na Moses akamuuliza mama mkwe, sasa sharti hilo mama litafanyika ndani ya siku ngapi? Akamwambia sharti hilo inatakiwa tufanye mara 5, lakini kwa siku tofauti tofauti. Tukisha zikamilisha siku hizo mambo yatakuwa yamekwisha, mtaendelea na maisha yenu. Moses akamwambia, unajua mama, wewe mimi nakuheshimu sana, ni mama yangu, hivyo utanipa wakati mgumu sana kulifanya hilo. Sasa tutafanya kwa namna gani? Mama yake na Janet, yani mama yake mkwe na Moses akamwambia, usijali hilo Moses, niachie mimi, kila kitu nitakamilisha mimi. Basi kutoka pale mama yake mkwe na Moses akamfuata Moses na kumkumbatia na kuanza kumtomasa tomasa mwili wake na kumshika na kuanza kumpa mdomo wake, yani kwa maana vijana wa sasa husema romance. Ameanza romance hiyo, Moses anaanza kupapaswa katika mwili wake. Moses hali ile ilimsisimua kwa kuona da, hii sasa ni hatari kwa kweli. Basi Moses akatomaswa pale na kushikwa maungo yake ya mwili, hasa upande wa ikulu. Basi alishikwa ikulu hiyo na Moses kujiona sasa anatetemeka, lakini kama ilivyo ada tena, mzee wa ikulu akishikwa basi hufanya shughuli zake. Basi mara akamkamata na kumchukua kumwingiza chumbani na kuanza mama mkwe kumpa mzigo Moses. Mama mkwe alikuwa na mvuto pia. Mama mkwe alikuwa ni mtu ambaye naye amejazia, ambaye mwenye hadhi yake, yani mtu mzima anayezeeka na utamu wake. Basi Moses alijikuta akimwonyesha show mama mkwe huyo kutokana na masharti ya uongo aliyopewa na mama yake mkwe huyo. Basi Moses akapiga show pale ya maana tu, na ukizingatia mama mkwe naye ni mtu kama mwanaye. Basi Moses akafanya hivyo na mama mkwe akafurahi sana kumwambia Moses, mkwe wangu nakupenda sana na naomba usimwache Janet, na naomba hili tulifanye siri kwa sababu ni swala la uhai wenu wewe na Janet. Moses akamwambia usijali mama, mimi niko tayari kulinda hilo. Basi alivyomaliza shughuli hiyo, kwa kuwa hiyo nyumba ni nyumba kubwa sana na ina choo ndani kwa ndani, mkwe wake na Moses, yaani mama yake na Janet, alimchukua mkwewe Moses mpaka katika bafu na kuanza kumwogesha taratibu. Na huko huko Moses tena hakushangaa, akapiga la mwisho, kama vijana husema alipiga goli la klabu. Alivyomaliza Moses akakogeshwa tena na kujiandaa kurudi kwa mkewe Janet. Lakini akachukua milioni 7 yule mkwewe akamkabidhi Moses kumwambia, mwanangu, hii utafanya matumizi, lakini naomba iwe siri yetu mimi na wewe, kwa sababu hii ni dawa kubwa sana, hivyo hatupaswi kuitangaza, na tukiitangaza tu basi itakuwa ndo mwisho wa maisha yetu wote kiujumla. Basi Moses akabaki na siri hiyo na kuosha gari yake na kurudi nyumbani. Lakini wakati anarudi Moses njiani alishikwa na mawazo sana, akiwaza kwa nini jambo hili limejitokeza, na laiti kama angelijua kabla kwamba Janet kwao kuna masharti kama haya, asingekubali kufunga naye ndoa. Lakini si kweli, ila mama mkwe tu alitumia mbinu ya kumtaka kumpata tu Moses ili mradi afanye naye mapenzi, kwa kuwa naye alimpenda. Basi Moses alirudi kwa mkewe Janet na kufurahia ndoa yao kama kawaida, wakaendelea na maisha yao. Na Janet akamuuliza Moses, mama amekuitia nini huko, mbona umechelewa sana? Akaambia hapana, mama alikwenda tu kunifundisha jinsi gani ya kuishi na wewe, kwa sababu anakujua baadhi ya tabia zako, mkorofi, una wivu sana. Hivyo aliniambia tu niwe makini na wewe, ninavyokupenda wewe na wao pia watanipenda, nijitahidi. Basi Janet akacheka sana, akasema mimi kweli ni mkorofi na nina wivu, na ole wako nikufumanie, siku hiyo nikikufumania ninakuchinja na kupiga bastola. Moses akawa anacheka na Janet akawa wanacheka tena katika mahaba kiujumla. Basi maisha yakaendelea. Baada ya kupita wiki moja hivi, mama yake na Janet akampigia tena Moses simu. Wakati huo Janet alisafiri na baba yake kwenda kufuata biashara nchini Marekani. Wakitoka Marekani wanakwenda Uingereza, na wakitoka Uingereza watarudi Dubai kumalizia biashara na kwenda China na Hong Kong kiujumla, alafu ndio watarudi Tanzania. Basi Moses akawa yuko free, mkewe amesafiri, na wakati huo mama yake na Moses, mama yake na Janet, yani mama yake mkwe na Moses, na yuko free, mumewe amesafiri. Basi mama mkwe huyo akamwita Moses nyumbani. Kumwita Moses tena hakukuwa tena na mambo ya kuelekezana, kwa sababu alikwisha mwambia kwamba tunatakiwa tufanye mara 5, na Moses yupo ndani ya hesabu tena anahesabu mara ngapi zimebaki. Basi alipofika siku hiyo, mama yake mkwe akaenda na Moses mpaka bafuni wakakoga kwa pamoja. Moses huku anaangalia chini kwa aibu, lakini mama mkwe anamwambia usione aibu Moses, ni mila tu hizi, kwa hiyo changamka, kuwa huru kama vile uko na mwanangu Janet, wala usijali Moses, fanya kila unachoweza kukifanya, fanya kila unachomfanyia mwanangu, na mimi ni enjoy katika mila yetu hii. Basi Moses akaona basi tena maji yakisha mwagika hayazoleki, ngoja tu nifanye lile ambalo natakiwa kulifanya. Basi Moses akaendelea kwenda kukoga na mama yake mkwe huyo, wakakoga kule na wakafanya kile kinachowezekana, wakatoma sana, wakashikana shikana huko na kupata mwamko wa tendo la ndoa. Na baada ya hapo Wakaelekea kwenye kitanda. Sasa Moses siku ya pili ameondoa aibu na kuanza kuonyesha ufundi kwa mama yake mkwe huyo. Na mama mkwe yuko vizuri, mama mkwe naye hajapoa. Wakaanza kuonyeshana ufundi katika bedroom hiyo, mambo yakawa ni moto, wakaonyeshana kazi kweli kweli. Mama mkwe ameonyesha kwamba yeye ni mwali wa zamani na Moses ameonyesha kwamba yeye ni kijana wa sasa. Hivyo kila mtu alionyesha ujuzi mpya na uliotakiwa kufanyika. Basi mambo yakaendelea. Mambo yaliendelea hivyo, wakafanya vya kufanya kwa kuwa wako huru sasa. Baba mkwe yupo na Janet wamesafiri huko. Basi mambo yakaendelea hivyo, wakafanya kwa kiasi kikubwa, then Moses akarudi nyumbani na kwenda kulala. Basi ilipofika siku nyingine, kesho yake, mama yake na Janet alivutiwa sana na show ya jana yake. Hivyo alimpigia tena simu Moses kumwambia aje, kwa sababu Janet hayupo kipindi hiko, yuko na baba yake huko Ulaya, wamekwenda kufanya mambo ya kibiashara. Hiyo ni siku ya tatu sasa wanakwenda kupiga show. Basi siku hiyo alipofika, wakapiga show kali sana, show ambaye ilimpagawisha mama mkwe, show ambaye Moses alionyesha ufundi wake wote kuhakikisha kwamba anamnyoosha mama mkwe vizuri, hasa kwa kuwa maji yamekwisha mwagika. Basi na mama mkwe naye mwari wa zamani kama kawaida, wakaanza wakaonyeshana ufundi pale, hivyo mambo sasa yakawa ni buri buli. Walipomaliza, mama mkwe kama kawaida anatoa miamara tu, akatoa milioni 15 na kumpa Moses na kumwambia, mwanangu, tutunze siri hii. Basi Moses akaondoka. Baada ya siku mbili tatu, Moses akaitwa tena na kuendelea show ya namba 4. Wakati huo Moses anahesabu ni awamu ya 4 sasa, anajua awamu ya 5 ndiyo awamu ya mwisho. Basi Moses alipokwenda akapiga show kwa awamu ya 4, na siku nyingine sasa, wakati huo baba yake mkwe na Moses anakaribia kurudi. Wakati huo alisafiri na mwanaye binti yake, yani ni Janet, wako huko Uingereza na kwenda kutafuta biashara katika hizo nchi ambazo nimekwisha kutajia. Basi ilipofika siku ya mwisho ambayo ni siku ya 5, ambayo ndo nataka wafanye mapenzi kwa mara ya mwisho, kwani kwa akili ya Moses kujua kwamba ni kweli ni mira, lakini mama yake mkewe, yani mama yake na Janet ni mkwewe na Moses, alikuwa ni muongo tu kutaka atembee tu na mkwewe kwa kuwa alimtamani. Basi siku hiyo Moses anakwenda kujua leo ndio siku ya mwisho. Wakafika pale sebleni, wakaanza kula chakula na kula chakula. Mama mkwe hajachelewesha pale pale sebleni kwa kuwa kulikuwa hakuna watu, akataka uliwe mzigo pale pale kwenye masofa na kuonyesha kwamba yeye ni mwali wa zamani. Basi mambo yakaendelea. Kumbe bwana, katika nyumba ile kulikuwa na kamera pale sebleni. Mama mkwe alikwisha sahau kabisa kwamba nyumba hii ina kamera kila upande. Basi ile kamera zilikuwa zinafanya kazi kama kawaida pale sebleni. Basi wakaanza kumwagika pale, kila mtu ametoa nguo zake, amebaki kama alivyo. Wanaanza kuonyeshana show sebleni, kwa kuwa ni seble ya ajabu, ni seble iliyokuwa ya kisasa zaidi, kapeti nyoya, seble sofa nyoya. Basi wakaanza kuluka hapo mambo yao, wakafanya mambo yao, huku kamera inachukua kila hatua. Basi mambo yakaenda hivyo. Mama mkwe akaonyesha show ya ajabu sana siku ile, na Moses vile vile akaonyesha show ya kufa mtu, kwa sababu ilikuwa ni siku ambayo yeye matarajio yake ni siku ya mwisho kufanya mila hiyo ambayo mama yake mkwe alimtaka kuifanya. Basi Moses akapiga show hiyo ya ajabu na show ambayo ilikuwa kubwa sana siku hiyo. Moses alionyesha ufundi wake wa ujana wote na mama mkwe alionyesha uwali wake wote wa zamani. Basi mambo yalikuwa ni hatari sana.
Kamera ilikuwa inachukua movie yote iliyokuwa ikifanyika. Basi mambo yakaenda hivyo. Baada ya hapo wakamaliza wakaenda kukoga, na Moses akapewa pesa kama milioni 5 hivi kwa ajili ya mafuta ya gari na kurudi zake nyumbani. Moses akajua nimemaliza kazi kwa kuwa siku 5 zimekwisha kwisha, na sasa mke wangu na mimi hatutokufa kwa sababu mila hii tumekwisha ikamilisha. Basi baada ya wiki moja Janet na baba yake wakarudi kutoka Ulaya, maisha yakaendelea. Sasa baba yake na Janet, yani mkwewe wa kiume na Moses, kwa kawaida huwa kila mwisho wa mwezi anachukua kamera, yani anachukua ile CCTV na kwenda kuipeleka kwa wataalamu kusoma mambo gani yaliyojitokeza pale nyumbani. Wakati huo mkewe amekwisha jisahau kitu gani alikuwa akikifanya pale sebleni. Basi kwenda kule kwa wale wataalamu wakawa wanamuonyesha zile picha na kuziweka katika laptop, mambo yalikuwa yanafanyika tofauti pale nyumbani. Basi baba yake na Janet akaanza kuona show ya Moses na mkewe pale. Baba yake Janet alipagawa sana kuona naota ama ni kweli. Yule mtaalamu wa kamera akamwambia, he, ni kweli hiyo, kwani huyu ni nani? Ni wapangaji hawa? Akamwambia hapana, huyo mke wangu na huyu ni mkwe wangu. Akamwambia la, ningejua hivyo nisingekuonyesha. Akamwambia ni kweli. Basi wakawa wanatazama ile. Wakati huo yule mzee baba yake na Janet moyo ukawa unamdunda sana kuona ile action. Basi kutoka pale akampigia simu mwanawe Janet. Akamwambia, Janet uko wapi mwanangu? Akamwambia niko ofisini hapa. Akamwambia njoo haraka sana sehemu fulani mara moja, kuna jambo nataka nikuagize. Basi Janet akachukua gari faster mpaka kwa alipokuwa baba yake. Akamwambia, mwanangu Janet, mimi nataka kufa muda si mrefu, hivyo njoo uangalie kinachoniua. Basi wakafunua zile kamera, wakaona mapenzi ya Moses na mamake mkwe yakifanyika pale. Basi pale pale baba yake na Janet akazimia, pamoja na Janet naye akazimia. Yule mtaalamu wa CCTV, yani zile kamera, akashikwa na butwaa pale, akaita polisi, akachukua wale wakapelekwa hospitali. Walipofika hospitali baadaye wakazinduka. Walipozinduka mambo yalikuwa makubwa sana pale nyumbani. Wakaitana familia na kuanza kuyajadili yale walikuwa wakiyafanya, kwani Janet alikasirishwa sana na kutaka kumpiga bastora mume wake, na vivyo hivyo baba Janet alitaka kumpiga bastora mkewe na wao wenyewe wajiue. Lakini badala ya kuitwa na polisi kituoni, wakaanza kuhojiwa kila mtu kwa nafasi yake. Moses alifunguka ukweli wote kusema kwamba mimi mama mkwe aliniita na kuniambia kwamba mwanaye alimpata kwa namna hii, kwamba alimpata kwa shida sana na alimpata kwa madawa, na sharti kubwa walilopewa ni kwamba lazima mwanaye atakapoolewa yeye atembee na mkwewe mara 5. Kwa kufanya hivyo ndio utakuwa uhai wa mkwe wake, yani uhai wangu mimi pamoja na uhai wa mwanaye. Hivyo mimi nililiamini hilo kwa sababu niliogopa mke wangu asife na mimi nisipoteze maisha, kwani hata mimi familia yangu inanitegemea. Basi baada ya mama mkwe yule kubanwa, akasema ni kweli mimi nilimwambia na mimi ndio nilimshawishi Moses, lakini kiukweli hakukuwa na ukweli wowote kuhusu hiyo mila, isipokuwa tu mimi nilimpenda mkwe wangu na nilimtamani. Kwa naomba tu mnisamehe katika hilo, na mimi sina namna. Basi walipotoka pale, polisi wakaelezea, wakaita wote kwa pamoja na wakamwelezea yule baba mkwe, wakamwelezea Janet, wakamwambia na yule mama mkwe, jamani, sasa msameane kwa sababu haya ni maisha, mrudi nyumbani na maisha mengine yaendelee. Lakini walipofika nyumbani, Janet alichukua bastora na kujipiga kichwani, Akafariki, na baba mkwe naye akajipiga bastora kichwani akafariki, na mama mkwe akaona hakuna umuhimu tena wa kuishi, akajipiga bastora naye akafariki. Moses akabaki na wakati mgumu sana, kazini hawezi kwenda, akawa anaumwa na mawazo yalikuwa makali sana. Naye baada ya mwezi mmoja, ingawa chini ya uangalizi naye asiuawe, lakini iliwezekana akafanikiwa kuchukua sumu ya panya na kukoroga katika juisi na kunywa, naye akafariki. Hivyo ndiyo ilikuwa mwisho wa stori ya Moses pamoja na mama yake mkwe, ambaye walifanya mapenzi kutokana tu na mvuto aliyokuwa nao Moses. Ndugu mpenzi msikilizaji, mimi ni mwanasimulizi wako nijulikanaye kwa jina la Mengi aka Kisiki. Ni mtunzi wa simulizi hii ya Moses na mamake mkwe. Na kuomba jambo moja tu, kama ndo mara yako ya kwanza kujiunga na chaneli yangu, na kuomba ukliki button nyekundu iliyoandikwa subscribe ili uwe wa kwanza kupata video zangu mara tu ninapozi-upload. Lakini na kuomba jambo lingine la muhimu sana, ndugu mpenzi msikilizaji wa stori hii, tuwe makini sana na mama zetu wakwe, tukae nao mbali, tuwe nao makini sana na watu ambao ni haramu kwetu kufanya nao mapenzi, kwa sababu kuna vishawishi vingi vinajitokeza, na hili lililofanyika ni uchafu ambao haukubaliki katika jamii. Hivyo basi unatakiwa uwe makini sana linapokutokea jambo kama hili, usije ukaamini moja kwa moja kwamba ni kweli. Lazima ulipinge, kwa sababu ni jambo lisilokuwa sahihi katika maisha ya mwanadamu wa kawaida mwenye kujielewa. Hivyo si kwa mama mkwe tu, ikiwa kwa baba mkwe, ikiwa kwa dada, yani shemeji, dada wa mkeo, basi hata vile vile mdogo wa mumeo ama kaka wa mumeo, basi natakiwa vyote uwe nao makini watu hawa, kwa sababu binadamu wakiwa wawili, basi watatu wanakuwa ni ibilisi. Hivyo ibilisi hufanya chochote kile, na nafsi ndiyo inashawishi mambo yote ikijumuishwa na shetani. Nadhani utakuwa umenielewa. Usisahau kudondosha comment yako. Asante sana kwa kunisikiliza. Karibu katika channel yangu.